Wasanii Peter Okoye na Paul Okoye ambao wote wana umri wa miaka 41 kutoka Nigeria, na wazungumzia wasanii wa P Square, wametangaza rasmi kwamba wapo tayari kuanza kurekodi na kutoa album yao mpya, naizungumzia The Legendary au Legendary the Album kutoka kwa P Square World, kwa sababu kwa sasa wanafanya kazi kama kundi tena. Well, it's been years, umeona bana, it's been years, ni miaka imepita toka wametoa album yao ya mwisho, ikiwa hii ni album yao ya saba ambayo itaingia sokoni anytime soon, kwa sababu so far hawajatangaza siku ya kutoka kwa hii album, hawajatangaza playlist itakuwaje, hawajatangaza collaborations ambazo zitakuwepo kwenye hii album, huku watu wakiwa excited na kutaja majina ya wasanii wakubwa kutoka Nigeria ambao wangependa kuwasikia kwenye hii album ya P Square. Bana, kama wewe ni miongoni mwa wale mashabiki ambao wanapenda muziki wa wasanii tofauti nje ya Afrika Mashariki, basi majina kama ya kina Tems, ya kina Ayra Starr, Davido, talk about Burna Boy, umeona bana, wakina Ruger ni miongoni mwa wale wasanii ambao wewe tayari unawasikiliza sana. Je, tengeneza picha, hao ndo wasanii ambao labda watasikika kwenye album ya P Square. How hot will the album be? Hii album itakuwa hot kiasi gani? But anyway, nikufahamishe kwa wewe ambaye labda ulikuwa ufuatilii muziki wa P Square kwa muda mrefu, ni kwamba tayari P Square wana album 6 ambazo zimeanza kuingia sokoni. Ilikuwa ni toka mwaka 2003 walitoa Last Night, 2005 walitoa Get Squared, 2007 wakatoa Game Over, na wana hit record inaitwa Game Over. Unakumbuka mwaka 2009 walikuwa na hit record pia inaitwa Danger. The album was called Danger. The Invasion ilikuwa ni mwaka 2011, na mwaka 2014 wakatoa Double Trouble. So wamekaa miaka zaidi ya 6 without an album. So this is the time ambao wao wameona ni muda mzuri warudi studio kama kundi, kama P Square, na kurekodi hii album mpya ambao wameiita Legendary. Anytime tutapata updates kutoka kwa P Square, itakuwa ni album ya aina gani.